Nadhani unaweza ukawa tayari ulishazisikia taarifa za kusajiliwa kwa mchezaji ambaye atakuja kukaa katika nafasi ya mbele, na maanisha namba 9 wa kufunga magoli kwenye klabu ya soka ya Yanga, Godi Kilangalanga. Taarifa hizo nadhani utakuwa umeshakutana nazo na zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Yanga kuweza kuitafuta saini ya Godi Kilangalanga. Lakini taarifa zake ziko namna gani? Ni kwamba Yanga kuweza kumalizana na Godi Kilangalanga, taarifa hizo sio za kweli mpaka hivi sasa. Kwa mujibu wa vyanzo ambavyo ni vya kuaminika kabisa ndani ya Yanga, ni kwamba Yanga hawatoweza kumsaini mchezaji huyo kwa kipindi hiki cha dirisha dogo. Tayari Young Africans wana namba 9 wao ambaye watamtambulisha muda wowote. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba Godi Kilangalanga atakuja kuitumikia klabu ya soka ya Yanga katika safu ya ushambuliaji, basi taarifa hizo zinakomea hapa kwamba dili hilo halijaweza kufanikiwa licha ya Yanga kuweza kutupa karata zake kuweza kuitafuta saini ya mchezaji huyo ambaye anakipiga huko Saudi Arabia, lakini katika ligi daraja la pili. Lakini usitishike sana kusikia Saudi Arabia kwa sababu ni ligi daraja la pili. Kwa hiyo Yanga walikuwa wana lengo la kuweza kumsajili mchezaji ambaye atakuwa ni namba 9, na pia katika dirisha hili dogo la usajili ni kwamba wanahitaji mchezaji ambaye hajashiriki katika michuano ya kimataifa kwa niaba ya kumtumia kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa katika hatua ya makundi ambayo wako hivi sasa. Yanga wana shida na namba 9 pale kwa sababu Clement Mzize hajaweza kupiki kile kitu ambacho anakihitaji. Vile vile Kennedy Musonda naye hajaweza kupiki kile ambacho anakihitaji, japokuwa ndio wachezaji ambao wamekuwa wakitegemewa katika safu ya ushambuliaji ya soka ya klabu ya soka ya Yanga. Licha ya pia wachezaji wengine kuwa wanafunga magoli ambao sio washambuliaji, ni mawinga na wachezaji ambao wanaweza kuwa ni viungo pia, lakini Yanga wanahitaji yule mshambuliaji ambaye atakuwa ni typical kabisa namba 9 ambaye wanaweza wakamsajili. Kwa hiyo Godi Kilangalanga dili lake limefia juu kwa juu, Yanga hawataweza kumsaini, na taarifa ambazo zitatoka tena sio za kweli, ni uhakika kabisa Yanga hawataweza kumsaini Godi Kilangalanga. Lakini pia Yanga watamtambulisha namba 9 wao ambaye tayari wamesha saini naye mkataba na ni muda wowote. Hizo ndizo taarifa za uhakika. Lakini kuhusiana na Godi Kilangalanga hilo limeishia hapo kwamba Yanga na dili la Godi Kilangalanga limekwisha. Lakini tu kumbuka kwamba Yanga wapo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa katika hatua ya makundi. Vile vile ni mabingwa watetezi wa ligi ya NBC, ya namaanisha ligi kuu Tanzania bara. Vile vile ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini tukumbuke Yanga katika msimu huu ambao umeanza 2023-24 wameshadondosha taji moja la ngao ya jamii. Vile vile wamelikosa taji la kombe la Mapinduzi ambapo wameondoshwa katika hatua ya robo fainali. Hivyo Yanga wamebakiza mataji mawili ambayo wanaweza wakayapigania katika nchi yetu ya Tanzania. Vile vile katika ligi ya mabingwa barani Afrika malengo yao yalikuwa ni makundi, ni kutinga makundi, lakini pia naona hivi sasa wamekuwa na malengo ya kufika robo fainali kwa sababu tayari wameona kwamba labda nafasi inaweza katokea kutinga katika hatua hiyo ya robo fainali. Ndio maana wameendelea kuboresha kikosi chao ili kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo, hasa katika hatua ya makundi na kuweza kutetea mataji ambayo yanawangojea nchini Tanzania. Maoni yako ni yapi juu ya Yanga kuweza kuachana na dili la Godi Kilangalanga na kuwa tayari na mchezaji ambaye tayari wao wameshamsaini namba 9 ambaye muda wote watamtambulisha? Una maoni gani juu ya usajili huo ambao Yanga wanataka kuufanya hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.